Wananchi pamoja na wajasiriamali visiwani Zanzibar wametakiwa kuzitumia fursa za kimaendeleo zilizopo katika visiwa vya Unguja na Pemba ili kuweza kujikwamua na umaskini. Wito huo umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali katika maadhimisho ya Siku ya Umaskini Duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Jamal amesema Zanzibar inazungukwa na fursa nyingi za kimaendeleo kama vile bahari, ardhi pamoja na vivutio vya utalii.
Kuona namna gani tunatumia fursa ambazo zimetuzunguka, ikiwemo fursa kubwa ambayo imetuzunguka. Nchi yetu ni ya visiwa, sote tunajua kila kona ya nchi yetu tumezungukwa na bahari. Bahari ina utajiri mkubwa sana. Tumejaliwa samaki baharini, tumejaliwa mafuta na gesi baharini, lakini tumejaliwa fukwe nzuri ambazo kwa kiasi kikubwa zinavutia watu kuja kutalii mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Sambamba na hayo, tuna ardhi nzuri sana ya kilimo, lakini hulka yetu, ustaarabu wetu ni kivutio kwa watu wengi duniani. Kwa hiyo ukiangalia fursa mbalimbali ambazo zimetuzunguka, naamini tukijipanga vyema kwa fursa hizi zilizotuzunguka na tukaziwekea mikakati ambayo itasaidia katika kuzifikia na kuziendeleza fursa hizi, basi naamini kwa juhudi hizo itakuwa tumepambana kwa kiasi kikubwa sana na umaskini.
Aidha, Jamali amebainisha kuwa serikali imepokea fedha kutoka Shirika la Fedha Duniani ili kuweza kuwasaidia wajasiriamali na kueleza kuwa fedha hizo zitatumika kama zilivyokusudiwa.
Na karibuni tulipata fedha za IMF, tumetenga kupitia fedha zile kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wa nchi yetu. Ni imani yetu sasa, nilisema huko fursa ziko maeneo mengi, tutazichangamkia hizo fursa. Serikali inayotengeneza mipango madhubuti ya kuhakikisha sasa fedha hizi zinafika kwenu walengwa, ili kujiwezesha katika mipango na miradi mbalimbali ambayo nyie wenyewe mmeiona ina tija.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa idara ya mipango ya kitaifa kimaendeleo ya kisekta na kupunguza umaskini Zanzibar, Siti Abasi Ali, amesema lengo la serikali ni kuwainua wajasiriamali kutoka walipo na kufika katika uchumi wa kati.
Lengo la serikali kuu ni kuhakikisha kuwa hawa wajasiriamali basi wanatoka katika eneo la chini wanaingia katika eneo la kati. Kwa hivyo kama uchumi tumeingia sasa hivi katika uchumi wa kati, maanake na wao waingie kwenye uchumi wa kati. Sasa ili waingie uchumi wa kati, maanake serikali lazima iweke mikakati. Na mikakati yake ni hiyo kuweza kuweka zile fursa au mwanya za maeneo tofauti kuweza wao kujigomboa kwa kupitia kule kwenye mikopo. Kwa hivyo tufahamu tu kuwa kikao hicho au maadhimisho haya lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa watu wote, hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo, kupata maendeleo.
Hata hivyo, Siti amewataka wajasiriamali wa Zanzibar kuiamini serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani imekuwa mstari wa mbele katika kupigania maslahi yao.
Wito wangu mkubwa kwa hawa wajasiriamali, kwanza waiamini serikali. Waamini serikali kuwa bado serikali ina lengo la kuwanyanyua. Na serikali, tunaposema serikali maana yake serikali inaambatanisha vitu vyote. Kwa hivyo wawe na imani ya Mheshimiwa Rais, kumwamini kwa kweli ana lengo la kuwanyanyua. Na Mheshimiwa Rais bila kumpa sisi ushirikiano atashindwa. Lakini sio kumpa sisi tu, hata na wao lazima washirikiane naye kuhakikisha kuwa wanapata hayo mafanikio.
Kwa upande wao, baadhi ya wajasiriamali wameipongeza idara ya mipango ya kitaifa, maendeleo ya kisekta na kupunguza umaskini Zanzibar kwa kuadhimisha siku ya maadhimisho kwa kuwakusanya pamoja na kuwapa baadhi ya fursa.
Niseme tu kwamba kupitia kongamano hili tumepata kufahamu mambo mbalimbali, kujua fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu kwa namna moja ama nyingine, ambazo zinakwenda kutusaidia sisi vijana, wanawake, watu wenye ulemavu katika kupambana na umaskini na kujikomboa mtu binafsi moja moja na taifa kwa ujumla.
Siku ya leo nayozungumzia kwa furaha, kwanza nimefurahi kualikwa katika warsha kama hii kwa sababu ni nafasi adimu, na vile vile nafurahi kuja kujadili umaskini kuelekea katika hali ya utajiri, kwa sababu tulikotoka ni mbali sana.
Katika maadhimisho hayo, kauli mbiu ilikuwa inasema kujenga nguvu ya kusonga mbele kwa pamoja, tumalize umaskini uliokuwepo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.